Wanalalamikia kupanda kwa gharama ya maisha, wakisema hali hiyo imeendelea kuwa mzigo mkubwa kwa familia nyingi. Wanasema bei ya bidhaa za kimsingi imepanda huku fursa za ajira zikiwa haba. Hali ambayo inawafanya washindwe kukidhi mahitaji ya kila siku. Mwanahabari wetu wa kaunti ya Murang'a, Robert Gakure, na taarifa hii kwa ukamilifu.
Gharama ya juu ya maisha inaendelea kuwa mzigo kwa Wakenya, ambapo wakazi wa kaunti ya Murang'a wanasema kuwa kupanda kwa bei ya vyakula, kodi ya nyumba na gharama za huduma muhimu kumezidisha ugumu wa maisha.
Sasa tulikuwa tunakaa hivyo, ukipata kibarua ni ya kufua, unalipwa 300. Sasa 300 utafanyia nini? Unakula tu siku moja, kesho yake mnalalia, hakuna kibarua, mnakaa hivyo. Unangojea siku mbili kama tatu ndio upate kibarua. Ukipata kibarua tena ni siku ingine tena moja. Saa maisha ilikuwa inaenda hivyo. Saa tulikuwa tunasukumana tu, hata kulala tulikuwa tunalala hata kama hatujakula.
Wakizungumza katika mtaa wa Maragi, eneo bunge la Kiharu, wakazi hao wanasema hali ya uchumi imezidi kuwa ngumu na kwamba wengi wanalazimika kupunguza matumizi au kuishi kwa madeni ili kuendelea kujikimu.
They were so bad because right now the cost of living is so high, the food is so high. Now they are coming and giving up food, and they are not, we are not supposed to be given food. We are supposed to plant our own food, but because the cost is so high, give us the seedlings, give us the irrigation water, we will grow our own food.
Wanaitaka serikali kuingilia kati kwa dharura kwa kupunguza gharama ya maisha, kushusha bei ya bidhaa za kimsingi na kuboresha mazingira ya ajira kwa Wakenya.
Unapata kwingine unatembea, unapata ati hizi nyumba zingine zinaanguka, zingine ziko na mashimo, zingine ni za matope. At least tushikane tujue vile tutainua hawa watu.
If only the government can come through and lower the cost of living. Because now you will see something like this has happened. Such a family has been left with such a good house. But are they going to sustain their livelihood? The food, the kind of things that they do, whatever their means, their kids who are learning. And now some of these things have really been affected by what we've been talking about, the cost of living. And so it is just a cry to the nation.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.